Ukiona watu wako kanisani wanasema wameokoka na wafanyao ni kinyume na yale yafundishwayo.
When you see people in church, they say they are saved, and what they are doing is contrary to what is taught.
Wamejaa kwa mitandao machafu mengi mengi mengi, maana wamechukizwa.
They are full in the internet because they are offended.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanasema wameokolewa kweli, na kwa mitandao wamejaa machafu mengi, maana hawapendi Mungu.
They say they are saved truly. And in the internet they are full of nasty because they don't love God.
Lakini wanakuja, shida imekuja, niombeni.
But when problems come, you come for prayers.
Mungu hatafanya kazi.
God won't work.
Afanye kazi na mtu asiyependa kivipi?
To work with one who doesn't love, why?
Afanye kazi na wachukizwao.
He doesn't work with those who are offended.
Huko kunaitwa kuchukizwa.
That we are called to be offended.
Unachukizwa na Mungu wetu kwa nini?
You're offended by your God, why?
Unafanya yaliyo kinyume na yale yaliyo tunayofundisha.
You are doing contrary with what we are teaching here.
Maana yake hutupendi, unatuchukia.
That means you don't love us, you hate us.
Unatuchukia na Mungu wetu.
You are hating us with our God here.
Ndio maana wafanya kinyume.
That's why you are doing contrary.
Na shetani amekufanya mtumwa kwa nini?
And the devil has enslaved you.
Kwa nini umemruhusu shetani akufanye mtumwa wakati wewe ni mteule, ulichaguliwa na Mungu urithi mema, na umeitoa nafsi yako kumtumikia shetani kwa nini?
Why? Why should you allow the devil to reign over you? At a time you are the elect to inherit good things. You've surrendered your soul to serve the devil. Why?
Amen.
Amen.
Uliitwa na Bwana Yesu ili atende mema kwako, lakini umetoa nafsi yako kutumikiwa na shetani.
You are called by the Lord Jesus that he may do good unto you. But you've surrendered your soul to serve the devil.
Unakataa kuwa mteule wa Mungu kwa nini?
You reject to be the elect of God. Why?
Vijana, wasichana, wazee, wamama,
Boys, girls, men and women across the board,
mnachukizwa.
you're offended.
Ndio ukisoma Luka 22 ni Mathayo, huko ndio kuchukizwa huko.
When you read Luke, Matthew, that's what it means to be offended.
Na kule kufanya kinyume na yanayofundishwa ndio kunaua, ndio unaua manabii, unaua wale wanaotumwa kwako.
And doing contrary to what is taught, that's what kills the prophets. You are killing those who are sent unto you.
Ndio kinasema mfalme alipoweka harusi ya mwanawe akatuma wakaitwa wale aliowaalika, aliwapeleka kadi.
That's what the Bible says. When the king set his son's wedding, he sent the messengers to call the invited.
Anasema hawakuja, wengine kwa biashara zao, wengine kwa mashamba yao.
He says they didn't come. Some went to their farms, their businesses.
Akasema hawakuja, endeni tena mkani.
He said, didn't they come? You go back again and call them.
Walipoenda hata wale waliobaki wakawaua wale watumishi.
When they went, those who remained, they murdered all the servants.
Akatuma wengine, sasa enendeni, kama wale walioalikwa wamekataa, hata wamewatenda mabaya, hata kuua wale watumishi wangu.
He sent the rest to go again. If the invited have refused to come, in fact, they've treated you brutally.
Kuwaua maana yake ni kuwachukia.
Killing them, that means hating them.
Mhubiri akionya unakuwa na vita naye, huko ndio kunaitwa umemuua.
When the preacher warns you are fighting him, that means you're killing him.
Sasa alituma jeshi likaangamiza hao watu na miji yao.
He sent a host and it destroyed these people with their homes.
Kuangamizwa maana yake mtu mwenye chuki hutatoka mautini.
Being destroyed, that means one with hatred, prosperity won't come to you.
Kufanikiwa hakutakuja kwako, kuje kwa maombi ya nani?
To come by whose prayer?
Haleluya. Kule kufanikiwa kuje kwa maombi ya nani?
Hallelujah. Prosperity to come by whose prayer?
Ndio akatuma wengine, sasa acheni hao walioalikwa wamekataa, endeni huko madukani na kila mahali, kila mnayemuona mkaribishe, walio wazuri, walio wabaya, liteni kila mmoja, maana vyakula viko tayari humu kuliwa na walio wamekataa kuja wale walio.
That's why he sent others again. You go to the marketplaces, anyone you see, you welcome him to come. Those clean, not clean, you bring, because the food is ready here. The invited have refused to come here.
Iteni kila mmoja, haijalishi yukoje yukoje, ninyi muiteni.
Call everyone around. It doesn't matter his conduct, you bring him here.
Sasa wakaja, lakini wakajua ni harusi hiyo.
So they came. But they knew there's a wedding here.
Wale waliokuwa na maarifa wakauliza,
Those with the prudence asked, we've been welcomed to a wedding.
tumealikwa harusini, sasa kitambaa ni gani?
So what is the theme here?
Wakaambiwa ni rangi hii.
They were told this color fine.
Basi wakaenda kwa cherehani haraka kwa.
They went to the tailors and made some.
Lakini wale ambao wako harusi iko, wakaenda na makoti yao yale yananuka mbuzi nini chaka.
But those with, they went with their torn coats. Okay.
Ndio umealikwa kweli, lakini ni uvae vazi la harusi.
You've been welcomed today. But you should have the raiment of the wedding.
Haya, yule mkuu wa harusi akaanza kutawala sasa, kukagua wageni wake.
Now the master of the wedding started at least monitoring and inspecting his visitors.
Akakuta mmoja nguo hazifanani kwa meza hiyo.
He found one his cloth. The theme is not totally okay.
Na wewe umetokea wapi?
Where did you come from?
Ni nini? Si nimekuja harusini? Nani aliyekualika?
What is it? I've come for a wedding. Who invited you?
Hii vazi lako la kukaa meza hii.
The garment you have, truly, can you sit on the high table?
Inasema chuo akatekewa akashindwa la kujibu.
The Bible says he could not respond back.
Kaambiwa mfungeni nje.
He was told, lock him outside.
Sio umealika kila mmoja, kila mmoja, lakini uwe na vazi.
Really, but you've welcome, but you should have a garment here.
Si kukaa kwa harusi bila vazi.
Not just sitting in a wedding without a garment or the theme of the day.
Vazi ni matendo mema.
The garment is good deeds.
Tuliitwa kweli takataka, wenye kuchukia wazazi, hata kucheza na mashangazi.
We were called trash, hated our parents, and dancing with our aunts.
Hayo usiyafanye tena humu, utende yapendezayo Bwana Yesu na Mungu Baba yake.
Don't repeat the same right here. Do what pleases the Lord God and God.
Ndipo tukumuomba Yesu, anamuomba Baba, mema yanakuja.
Then when we pray to Jesus, He'll intercede with the Father. Good things will come then.
Haleluya!
Hallelujah.